Mi hata sidhani kaa nishaipiga story na budangu for more than, mi sijaipiga story na budangu.
Mm. Mm.
Mi sijaiona budangu akinismailia.
Mm. Mm. Go.
Mi sijaisikia budangu akiniambia, "Mazee Bobby, uko sawa."
Yeah. Mm.
I remember my dad used to just hit me for the sake of hitting me.
Mm.
Okay?
Ini at what age?
All this time, bro, kutoka nikiwa huko ma 7.
'Cause
Sasa mother na Buddha.
yeah.
But saa Buddha akaamua tu, ah, fuck it.
Mm.
I'm done.
Oh. Yeah.
Sha, akajiondoa.
From today onwards, you are no longer my children.
Mm. Mm.
Na in fact, hata mwende hiyo birth certificate, mwende muibadilishe na mchange mpaka hiyo surname, msiitumie tena.
Mm. Mm.
Na you are no longer my children. Kwanza alifanya hivi, nimewaosha mkono, you are no longer my children.
Mm. So when na Buddha hamkuwa tight?
Ah, zi, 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 zi.
Hata ile time aliishia huku miss uko like mother.
Ah, zi, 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 zi.
Yeah. Oh, okay.
Mi hata sidhani kaa nishaipiga story na budangu for more than, mi sijaipiga story na budangu.
Mm. Mm.
Mi sijaiona budangu akinismailia.
Mm. Mm. Go.
Mi sijaisikia budangu akiniambia, "Mazee Bobby, uko sawa."
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sijui kama unaniget.
Mm. Mm.
Ilikuwa ngori ikitokea na unakumbuka yeye kuna buda.
Mm. Mm.
Juu ni war na ni war ya kukufa.
Mm. Mm. Like, hizo nakucheka jo, but najua I can actually see it.
Si mchezo. Si mchezo, bro.
Ni ile budako ana exist only as a disciplinarian, not as a father.
Mi ndio hiyo. Ah, si unajua vile kulikuanga tu.
Mm. Yeah.
Afu hata umuonangi.
Mm.
Anaingianga usiku late. Sasa hiyo obvious msha doze na anatoka asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Weekend ni bar.
Mm.
So unajua tu lifestyle yetu.
Alafu I think hiyo ni kitu moja ile pia hatuadresigi. Like that generation of fathers was very bad at being fathers.
But then tuko na issues. Yes.
Like mi naweza sema the only person ule nishaisikia kwa circle yangu alikuwa tight na budake, Zack, ni wewe peke yako.
Mm.
Otherwise everyone else that I know uniambiaga Buddha alikuwa tu disciplinarian. He was never a father, because being a father is more than disciplining someone. Lazima ukae chini umold worldview yake, umuunderstand like this is a little you.
A fucking yes.
Unacheki? But mabuda zetu ilikuwaga yuko missing.
Exactly. Ilikuwa ni military. Ilikuwa ni military.
Mm.
Yaani budako akiwa kwa hao kuna tension.
Mm. Yeah.
Ama
Yeah, najua hiyo.
hata ukiwa kijana unaweza jikojolea ukisikia miguruma. Hata madhako tu ako tension.
Yeah, kuna hiyo.
Pia kibare inaweza toka saa yote.
Yeah.
Yaani mabuda wa hizo enzi walikuwa sijui aje.
Mm. There were poor fathers and poor husbands.
Alafu walikuwa napewa bad nini advices kwa mabaa.
Mm. Mm. Yeah.
Juu walikuwa nakutanaga kwa mabaa, mimi nafanya ishingi, mimi nafanya hivi, usiku ikifika budako akikuja unastukia ni vita.
Mm. Mm, mm.
Unasikia tu buda amekuja tena ulionekana.
Mm.
Madhako akishaulizwa hivyo, wewe unajua tu hiyo ni war inakam.
Mm. Yeah.
Nasikia ulikuwa hey, yani hata si
So budako alikuwa violent na madhako? Oh, 'cause mi kitu moja ile mi like kitu moja mu credit Buddha for.
mbaya.
Buddha alikuwa na very many flaws. Like I don't think he was a good father 'cause simjui. Like ukiniambia mi kuna story mob sana za Buddha nimekamkula baadaye.
Baadaye.
Like Buddha alikuwa hustler, but sikuwa ijua hiyo side 'cause he was always serious around me.
Ujui, yeah.
But hakuwa ikuwa violent na mother.
Una bahati.
Na for that generation that was actually unheard of.
Hiyo ilikuwa unheard of. Hiyo ni unheard of mbaya.
'Cause kuna anko yangu nishaambiaga wasi, anko yangu fulani alikuwa tight na Buddha mpaka alikuwa na do biz pamoja mpaka Israeli rushaga Buddha jela. So kuna time naenda kuona hicho kimsee, kuna time kimechukua wife, 'cause wife alikuwa wama slim slim body girl.
Yes.
Kilimchukua pale nini Kariash, kuna kuwaga na hizo mahao za kanjo. Mchukua kampitisha tu vizuri, kamwambia na kuangusha tu. Alafu hakukuwa na nia. Sijui kwa nini nacheka juu yako Zack Zijo.
Hizi.
Hii si story ya kucheka, but kilipitisha au kikamrudisha, kiko like, yeah, kaka dwale.
Ndio nashindwa ati
Najua like hizi
Unajua hizo enzi
jeez.
mafala alafu kiko free, like you're supposed to be in jail.
Eh,
haikuwa issue. Alafu hata ungepelekwa polisi hakuna, yani haikuwa kitu, ilikuwa normal.
Mm. Yeah, hakuna, yeah. Niko bibi usimkasirishe. Mm.
Ilikuwa no, very normal.
Mm, mm.
Unaget? So ilikuwa normal, yani ilikuwa ni vita all the time mpaka I think ilifika tu pale madhangu.
Yeah. Mm.
hii nini bado najaribu kuunderstand hiyo place alimpitisha.
Ikakuwa yani ni noma.
That's why I'm laughing.
Alikuwa like Kariash, wasanaishi Kariash, wataona hizo window like Hizo window za
Zile ma
Eh.
kanjo hazikuwa zimewekwa grill.
Yes, nimeget.
Eh.
Hazikuwa zimewekwa grill. So ulikuwa ukifungua hivi, kuna enough space if someone is not fat,
So eh.
Yes.
Eh.
Hata toshea vizuri sana.
kuna enough space ya kukupitisha. So ikibuda kilimpitisha jo. Alafu kika like hiyo generation ilikuwa watiaji sana.
Kwa ploti hakuna usiku inaweza pita kwa hujasikia mama ya mtu anapiga nduru.
Anapigwa, eh.
Kweli uongo? Yaani usiku haiwezi pita. Ilikuwa ni kaa fashion, au umepiga bibi yako leo, mimi nitapiga bibi yangu kesho.
Yeah.
Yaani mabwana walikuanga hivyo.
Alafu I think umecheki hiyo ndio I think imefanya waseka kina nani wamekaa wakakuwa popular. Hata kuna mse naenda kumtaja tena, but imefanya mtu kaa Amerix amekuwa popular. The fact that the modern woman haizi tolerate that sort of beating. The only beating tunaweza mpatia ni online sasa.
Eh.
Because the modern woman, it's really hard to get away na hiyo shit. Utajipata fida, unaweza jipata jela, unaweza jipata
Aya, aje, aje.
Mm.
ama life yako, unaweza lose job,
Siku hizi huwezi jaribu ujinga.
Mm.
unaweza lose, unacheki. So kuna hizo elements, but there were poor husbands and poor fathers. But I think hatuwapatiagi hiyo side. Yeah, like hizi vitu vilongo mnafanya, this is not how to raise a kid.
Hiyo ya vitu zilikuwa zina
Hauwezi raise mtoi na kumgonga kila time.
yes. Hiyo ndio ilikuwa yani ilikuwa nikaa yani iko kwa constitution.
Na hizo
Mtoto unamchapa thoroughly. Mimi nilikuwa nachapwa mpaka cheki.
Situmie jina ya kijaka. Tumie jina ya kijaka.
Nakwambia
Thoroughly,
nilikuwa nachapwa mpaka nikienda class siwezi kaa kwa ile kiti.
Mm. Mm.
Nilikuwa nakaa ile design ya. So watoto wanakuchekelea, lakini huyu ni budangu.
Na ni budako? Ndizaja.
Ukinitoa nguo mazee kwa mgongo, mazee niko na madent ka zote.
'Cause another thing lazima nitaje, Buda pia kwa violent na sisi.
Rasa madent ka zote.
I don't think violence was in his system. The only thing ni hatukuwa tunamjua. Hangeweza tu kuchill na sisi tupige story.
Na hiyo pia naelewa.
But still wa iza jo iza.
Yaani kulikuwa hiyo ni kati ufai ati watoto unaongea na watoto nini? Yaani usinajua hiyo attitude pia.
Najua.
Unaongea na watoto nini?
Watu ni wajinga.
Yaani hiyo attitude ilikuwa ni noma. Na pia I think ilituraise pia like hivi different. Ukicheki pia watu kaa sisi, kidogo sisi ni wa strong kidogo. Vile tuna tackle life kushinda.
But unataka kuniambia if a father raises a kid, haizi fanya mtoi wake akuwe strong? You can. Bado unaweza raise mtoi wako na akuwe strong.
Okay, tuseme mi juu nimereiziwa ki violent, I don't know any other way.
So
Mm.
Si unaniget?
una plan kuiendeleza ama?
Ah, zi. Mi mazee mi siwezi chapa. Na by the way, kitu niko na ngori zangu mbili, lakini moja ndio niko sure.
Uko na junior? Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Wengine uko sure kwa nini?
Huyu mwingine lazima nikafanye mambo nihakikishe.
Yeah.
Sija zile za kutokelezea. Mja
Kwani ka light skin fulani mpaka unaangalia like, hakuna damu yangu hapa.
hata si kushuku ni vile mazee 2022 mazee lazima uhakikishe.
Yeah.
Una get? Kitu naweza sema, kitu nafanya pia mi si pursue marriage sana ni juu ya zile vitu nimeona.
Yeah, najua.
Yaani sitaki nichape mtoto wa mtu. Yaani na feel ni kama una get niko nako kauoga yani.
Yeah.
Kuna pali siwezi pita na dem.
The sins of the father.
Tutakatiana, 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 lakini kuna pali tutafika ndaanza kuku avoid, nda fall back. Juu inafika pali ni either umarry dem ama umwa. Sasa mi huwa nisha perfect hiyo nini mazee. Mi kuna pali inafikanga.
Lakini sasa kuna kuangana zile za conversations with my father. Saizi unajua budako yuko much older, ame live in a different society. Ushaifikiria ku have to your conversation naye?
Mi naogopa huyo msee kishenzi.
Saizi hufai kumwogopa.
Ah, unanielewa lakini si ati namuogopa ati anaweza ni ati vita obvious haizi toboa.
Plus yuko States. Yeah.
Lakini unajua zile vitu nimeona kutoka una feel tu una get yani utaanzaje?
Although pia utapata pia aliraisiwa hivyo na violence na so jago
Obvious.
Mm.
Obvious.
hurt people hurt people.
Mm.
So aliraisiwa akijua lazima uchapa watoi, lazima.
Obvious. Yes.
So mi naweza taka kujua Buddha, cause funny enough Buddha na mabro wake hakuwa nini, huu bro wao mdogo ndiye alikuwa mtiaji, ndiye aliachaga wife na mtoi akaishia coast na chiki, never said anything.
Yeah.
But Buddha na bro wake walikuwa wanamfuata were never violent with their kids. Nacheki. So considering side ya kina mother, people were violent with their kids. Kuna wale siwezi, yeah, but side ya Buddha hakukuwa na hiyo violence.
Kwa hivyo ni vile pia vile umereiziwa pia.
Walikuwa na their weaknesses where they were either walikuwa addicted to alcohol ama walikuwa what, but plus that's the only fatherhood they knew. So but Sijui, it's tricky. It's very sad that most of us hawakuwa na relationship na mabuda zetu.
Hiyo conversation yenye unaniambia inafaa tu lazima tutajaifanya ni vile ako exile.
Yeah.
Umenipata?
Unachapa, unajua mkichapa online ndio poa, juu hata mkikosana mna log out. Lakini unajua mnaweza kosana mshikane mashati.
Unajua by online mtu hawezi kuambia ile, mtu anaweza kudanganya. Mimi nataka, I need it. Juu si ati namuogopa.
Yeah.
Ananitu mazee buda, kwani nini ilikuwa mbaya? Yaani
Yeah, so kuchapa hivyo ile happen mara ngapi? Mara moja?
alikuwa nichapa like twice a year, lakini ni war.
Utakumbuka.
Unanipata? Mother ndiye alikuwa, yani mother ndiye alikuwa ananichapa kaa sema in a week. Mi pia ni mtundu, mi nilikuwa tu chizi, eh. In a week naweza chapwa kama mara tatu. Sasa akinichapa sana anai carry forward, ananistaki kwa mdosi.
Buda.
Sasa buda ananichapa ki next level. Unaelewa? Mother alikuwa ananichapa na mshipi na mshipi na mshipi.
Buda anakutia ultra. Yeah.
Akiona sasa imefika hiyo level ama ngori fulani, sasa budangu anasomewa sasa full scope ya makosa za 3 months.
Ultra ma Pro Max. Yeah.
Unaelewa? Budangu alikuwa na njaro ingine. Alikuwa na kam usiku anapikiwa obambla, hiyo ndio ilikuwa favorite food yake.
Yeah.
Obambla na ugali na mboga ya kienyeji. Anakula pole pole. Sasa kaa tuseme niko na ngori hiyo siku, unajua ilikuwa inafanyikaje? Mazee ilikuwa some psychological shit. Buda anakama ananiambia toa nguo zote, lala chini.
Yeah.
Unajua mimi ni mtoto mdogo saa hiyo. Aya, nimelala chini, yani pigi saa hiyo. Hebu niambie kichwa yangu inafikiria nini?
Damn.
Anakula kwanza.
Njakuwa na nguvu ya kuko.
Sikia tu hii movie. Anakula pole pole tu akicheki CNN. Akikula anatengenezewa kofi, anakunywa.
Hii time yote umelala.
Imagine niko uchi, niko kwa floor.
Tiringinyi ama at least atikangodha.
Ngodha gani bro?
Tiringinyi.
Ai.
Iza jo.
Ilikuwa noma. Sasa nimedoze, natetemeka ka 1 hour. Na wish tu hii vita sianze tu iishe. Ai, mazee, kwani nachukiwa? Kwani unaelewa tu, eh? Kwani nini? Na nikaanza mpaka sasa nachukianga madhangu. I think ni juu ya reason kai alikuwa ananistaki kwa devil. Na cheki moja ilikuwa one single room. Mimi niko nalala kwa kiti. So tu single room vilivyo.
Yeah, najua.
Hiyo lifestyle ya kitambo, nyuma imegawanyishwa na curtain.
Nakate ne.
Mabro zangu wanalala na wadogo kwa bed, ni wadogo. Mimi nilala kwa kiti. So unaona madhako ndio hapo kwa kiti, unamwona tu ndio huyu. Ashakustaki ngori za buda kwa hapo kando. Hapo pia madhangu anamuogopa. So nikaa labda amejitoa kwa
Kwa noma.
sasa nimelala chini na cheki tu madha tu, yani madha umeniweka tu kwa ngori yani. Nafikiria tu hiyo story. Wacha vita ianze. Budangu anaweka kama mti, sword zile za kuingiza hivi, lakini si ati anatoa sword.
Yeah.
Unaelewa hiyo kiboko ya sword vile inakaa, hizo nilikuwa nachapwa nazo.
Yeah, naelewa.
Na hanga. Waya ile hanga. Inakunjwa tu vizuri na iko hapo. Nilikuwa nachapwa kaa 1 hour bro. Yaani noma, nikifikiria hizo story saa hii, lazima budangu alikuwa na problem fulani.
'Cause alafu unajua kitu nikatiaga na hiyo situation ni this is someone who loves you.
Manze.
Unajuaga hiyo like
Mm.
Afu vita ya budangu ni psychological. Unaelewa? Yani anakuacha kwanza ufikirie. Sasa wewe ni mtoto utafikiria nini? Unafikiria kama 1 hour, umelala kwa simiti baridi, umetetemeka.
But inaonyesha ulikuwa mtu strong sana, 'cause nishasikiaga situations za kids committing suicide and that's that shit.
Na vitu kama hizo.
'Cause ukisema mtu akikukalisha 1 hour mpaka unaanza kudebate, does this person love me?
By the way nilikuwa nafikiria vitu kama hizo. Exactly.
It's dangerous for a kid.
Sasa iko hivyo. Na weekends ndio budangu anaenda kulewa, anaingia usiku saa 5 usiku saa 6, na akiingia most probably wataargue na mother.
Na alikuwa na argue nini?
Vitu za kawaida tu. Yani buda tu moja madhangu alikuwa msupu. Ni light skin, afu hakuna pia do. Unajua tu vile kunaendanga, tunaishi kwa single room, kwa ploti.
Yeah.
So budangu pia kuna hizo pressure za akona dem msupu, light skin na hana kakitu. Sijui kama unaniget.
Yeah, naelewa.
Hizo unajua zinaletanga tu tension tu.
Yeah, so anachukua tanyang'anywa.
So akikuja Inaanza tu kidogo, unasikia tu sauti inaenda. Moja, mimi nilikuwa mkubwa, nilikuwa na shikarada what's happening somehow. Sasa tunaelewa, lakini nasikia tu wanaanza conversation inaenda tu ikiongezeka mpaka sasa inafika pale sasa wanaanza nikaa unajua pia wamadha wajaka vichwa zao pia zinakuwa ngumu. Huwezi mwambia kitu hajafanya, atajibu. Na unaelewa? Na mabuda wajaka pia huwezi wajibu.
Hao ndio government.
Unasikia tu ukishasikia kibari moja ya stima, yani ilikuwa nishazoea. Wo hapo, wo kaya 1 hour, wo kila kitu inaharibika kwa nyumba.
Mi naona lakini nafaa ku have conversation na yeye, umuulize like now years later,
Sasa hivi amekuwa mzae, akirudi lazima.
vile amekuwa mzae na vile ameona a different society, has that changed his world view?
Na by then my dad and mom walikuwa wameseparate like 3 years before.
Yeah. Oh, okay.
3-4 years before. Yeah. 'Cause nakumbuka
So vile uliseparate uko naishi na?
nilikuwa naishi na wali separate. Mbuyu na mother. Okay, this is what happened. Mbuyu na mother wali get separated around 1990 huko. I think I was in class 6, no, class 5.
Yeah.
Sasa vile wali separate, mother akarudi, tulikuwa tumehama, tulitoka nai tukaenda hizo pande za Kikuyu. Na place fulani inaitwa Modhore.
Yaona.
Along Kikuyu, Wangige, yes, from Gitaro ukiteremka kidogo ndio Modhore sasa.
From Gitaro. Mm. Yes.
Yes.
Mm.
So tulihama kutoka Eastleigh tukaenda huko.
Mm.
Sasa vile tulienda huko ndio saa mambo ikakuwa mbaya zaidi, mother na mbuyu wakaachana. It was a big deal mpaka yani wazee waliitwa nini nini, wakaseparate. So si tukabaki na mbuyu Modhore, mother akarudi Eastleigh.
Oh, okay.
Juu madhangu alikuwa anafanya job poster. So those days walikuwa wanapeangwa mahao. So mother akarudi kwa hiyo hao. Na hapo ndo tulikuwa tumelelewa basically.
Hiyo hao hiyo.
Hiyo hao. So akarudi kwa hiyo hao. Na vile alirudi, si tukabaki na mbuyu. Sa tuko watano, lakini my big sis alikuwa tayari ashaingia kole.
Siko. Oh, kole. Oh, okay.
Alikuwa NYS hiyo time, alikuwa amejoin NYS.
Oh, okay.
Haya, huyu our second born the late, na yeye alikuwa ashamaliza shule, ndio sasa ndio kuingia kole. So sisi wanne ndio tulibaki na mbuyu.
Yeah.
Mother alirudi peke yake, alafu sister mbigi akamjoin. Na sasa hiyo alikuwa before amjoin alikuwa anaishi na grand yangu. So tukakaka na mbuyu, second born wetu akaishia, akajoin mother na huyo sis mbigi.
Oh, okay.
Sikabaki watatu. So mi na bro wangu na sis yangu le mi nafuata. Huyu sis yangu mwenye nafuata walikuwa so close na huyu mwenye alidai. They were like twins yani. Walikuwa na relationship ingine
Yeah.
Mm.
very so tight. Alikuwa hata aongei, asemi kitu. Yeye anafanya tu job zake lakini amenuna throughout. Mbuyu siku moja tu alimuuliza, "Hey, ni nini mbaya? Ama unataka kufuata dada yako?" Akasema, "Hey." Just like that akaishia.
Enda.
Tukabaki mimi na bro.
Sonko. Three men in the house.
Hii maisha ilikuwa ngumu. Hii maisha ilikuwa ngumu bro. Mimi nakwambia kuna time tulikuwa tunakaa njaa yani, tunakaa njaa, mzae hana ma patience because hao yetu ilikuwa ndio bado hosi yake. So kuna time hana patience kabisa, hana do. Na time tunalala hata wiki mbili hatujakula ene. Kuna mabeste wangu nilikuwa napigia story nawaambia, si kuna time nilikuwa nafika ile kitu imebaki kwa hao ni unga ya chapo ile. Unajua kale kaunga kana bakingi wakisha
Yeah.
Yeah.
pika chapo, kuna kaunga ubaki.
Mm.
Hapo sasa ndio kwa unapika ya mwisho sasa hiyo ndio hadi unapika, tunapika uji ya unga ya chapati.
'Cause umenikumbusha kitu interesting sana.
Yes.
Ukichukua hiyo unga ya chapo iweke kwa maji alafu nini, si unaweza ikula hata ikiwa raw, si ndio?
Yeah.
Yeah.
It's not advisable though, si ndio?
Yeah.
Yes, it's not.
Si tulikuwa naitumia kwa art, eh?
Yeah.
Kustick ni tulikuwa natumia, yeah.
Kustika, by the
Alafu kwa kuna kunga tunaikula ikiwa
Ni sijui ni collage,
way.
raw.
alafu tulikuwa naidishi mbaya
Manze.
Poverty.
sana. Ukiweka shuge.
Sasa kuna time, si kuna time tumeishiwa mpaka yani inabidi hiyo ndio kitu tunapika na tunaipika kaa uji. That's the only thing imebaki kwa hao.
Yeah.
Mm.
Yeah. So Life ilikuwa hard. Life ilikuwa hard. Kuna time mzae alikuwa yani
Alafu hizo ni 90s, you can't call at your mother umwambie turushie mpesa tu.
ma 90s. Hizi hakuna simu hata.
Mm. Mm.
Hatukuwa na hizi ma cellphone, hasikukua.
Yeah.
Na wale wase walikuwa na ma landline, wase walikuwa wameupunch.
Walikuwa na kakitu kabisa.
Alikuwa na kakitu ku landline.
Yeah.
Landline ilikuwa ni nyinyi mko sawa kama mko nayo.
Yeah.
So anyway, so tuka go through life nini nini. So ndio sasa nikamaliza. Si hiyo time ndio sasa ndio nakaribia kuingia. Nimemaliza fourth form. I mean, nimemaliza class 8, nimeingia form 1.
Yeah.
Manze, sasa hata hapo kuna ka story.
Boarding ama day? Yeah.
Sasa si unajua vile msee umaliza exam huko tu nangojea sasa either mzazi atafute shule akutafutie ama ile shule utaitiwa ndio unaenda.
Yeah.
So mi mzae aliniambia sasa wewe enda utafute shule. So nikasakanya shule, sikupata. Kuna ile nilikuwa nimeenda kutafuta mi sikupata. Then kuna sijui nani mwingine alimshow kuna shule fulani, kuna place inaitwa Kahuho hiyo area.
Mm.
Akaniambia niende niangalie huko. So nikaenda nikaangalia, alafu ikakuwa hiyo ndio shule nitaenda.
Yeah.
And it was a day and boarding school. And then after like a few days, kuna mtu yeye alitumwa home akaleta barua, nimeitwa shule fulani Embu. Kuna shule ilikuwa inaitwa St Philips.
Oh, okay.
Iko Embu. Embu hiyo akasema hii ndio utaenda, sababu ilikuwa boarding school.
Yeah.
Alafu guess what ananiambia nini? Hii utaenda hii shule ndio upate shida ndio ujue what life is about. Nataka uende ukae huko usome upate maisha ngumu ndio ujue what life is all about.
Eh. Mm.
Sema manze nashindwa. Unajua say you're young, yani you don't understand what's happening and why your dad would tell you such a thing.
Yeah.
Na mimi si ati nilikuwa team same, kijana mbaya ama mkorofi ama nini.
Yeah.
But there's something too. Mimi mzae hatukuwa tunapatanaga.
Yeah.
Eh.
Okay.
Mm.
Na lazima wacha ni kurewind kidogo, nataka kupeleka to a very dark place.
Yes. Yes.
Because kuna vile umesema Buddha alikuwa anakupiga sana.
Sana.
So how was that? Like hizi beatings zilikuwaga juu ya nini mostly? Like why would he beat you? Because me on the other side naambiaga wase I was lucky Buddha hakuwa anatupiga.
Yeah. Hakuwai.
Mother ndiye alikuwa anatutandika, but mother ilikuwaga very occasional pia.
Anakanyuka serious.
Ilikuwaga like maybe in a year mara mbili. Buddha ilikuwaga tu ni vitisho na kujificha nyuma ya gazeti. Zile nikiweka hii gazeti chini, but he never put the gazeti down.
Wow. Sasa mimi budangu, I believe he was, like I said, nikiangalia the years na zile vitu amepitia, naonanga alikuwa na a lot of troubles na a lot of mental issues because of what he went through.
Yeah.
Of course, not excusing, mambo hizo mabeatings na nini.
Yeah.
Kwanza kuna beating moja sitawahi sahau and I'll talk about it. But mzae alikuwa, especially akiwa msoto, mzae akiwa msoto, that was a trigger for him to beat you up for no reason. Yani ataanza tu kelele out of nothing. Mzae ni wale alikuwa akikam home, kama hamkuwa mmeosha vyombo hiyo siku, akute vyombo kwa sink. Hizo sink, hizo mtalia hiyo siku na lazima muoshe hiyo vyombo.
Ni vita.
Kama mkuosha hau, kani saa 9 usiku, akikaa mapate, because he used to work as a taxi driver. So kuna masaa alikuwa anafikanga odd hours, Akimaliza job ama kama ameona hakuna job anakam. So akikama find kuna kitu hamkufanya hiyo siku hiyo amefika ndio mtafanya. Na mtafanya tu hivyo, mtafanya na vita. But mimi for some reason, mi sijui ni nini, mzae tu alikuwa na, yani he would just beat me up because of very small mistakes. Na alikuwa ananipiga vita. One particular beating alinipatianga sitawahi sahau. One day amenituma sigara. He used to smoke.
Oh, yeah.
Amenituma sigara kabla hata nianze shule. I was a very small kid. I think I was like about 6 years old hapo. 5, 6 years old. Amenituma kwa shop. Akanituma sigara SM.
Yeah. Walikuwa mtu wa SM.
So,
Buddha alikuwa mtu wa sportsman. Ndio alikuwa like sweet menthol na sportsman.
Okay. Mm.
Bas, alikuwa sweet menthol. So amenituma. Mi vile nimetoka, si mi ni kijana. I mean, I was just a young boy.
Nimetoka hapo nje nikakutana na watoi wenzangu. Nishaanza kucheza na watoto wenzangu. Nishasahau nilitumwa.
Fegi.
We. Then at some point nikakumbuka, karibu hata nikasi. Nikakumbuka
Yeah, unasakasa.
Mm. Yeah.
Yeah.
manze, nikakumbuka shit manze nilikuwa
Mm.
Mm.
nimetumwa.
Mm.
Mzae, I mean, saa sana nataka kufikiria mzae alinituma because kuna times alikuwa na switch.
Yeah, oh.
Anakunywa SM, lakini kuna time anaweza switch akunywe hiyo Sportsman.
Mm.
Siku ilikuwa na sigara gani ingine? Embassy.
Super much.
Super much.
Super much.
Mm.
Embassy.
Embassy
Embassy. Yeah.
Embassy.
lights.
Yeah.
Mm.
So I think kuna time alikuwa anavuta Embassy, lakini most of the time ilikuwa ni same.
Mm. Embassy ilikuwa expect kidogo ama?
That was ilikuwa
Yeah.
Mm.
ni sigara ya kifahari.
Mm. Mm. Because Supermatch was the cheapest.
Anyway, so mi mazee nashindwa sasa ni gani alinituma?
Mm.
Na sasa nashindwa nitafanya nini juu nikirudi home nimwambie nimesahau ile sigara amenituma, hiyo ni beating for sure.
Mm.
So nikaanza kuogopa.
Mm.
Wa! Guess what? Nikaamua sasa mi nitajificha.
Mm.
Juu sitaki kwenda home nichapwe. Nikaamua nitajificha na nikajificha.
Mm.
Sana nina tremble, yani hata sijui nifanye nini. Yani sina hiyo akili, yani I just need to go and just say nimesahau or something.
Mm.
Ama ningeenda tu kwa shop ni buy anirudishe.
Mm.
Kama ingekuwa hiyo, ningerudisha tu.
Mm.
Hey. So nikakaa hapo kidogo kidogo, naona mzae ametoka ananitafuta, anatembea tembea huko akiulizia huyu kijana mmeona, huyu kijana mmeona, huyu kijana. I don't know what happened.
Mm.
Akaniona.
Mm.
Wacha nitoe mbio.
Mm.
Wacha nikimbize.
Kwa streets.
Mm.
Boss akanishika.
Mm.
Ashakuwa sportsman.
Hey.
Mm.
Hey, buda alininyuka my friend.
Huko tu nje.
Inje beating.
Mm. Mm.
Papa papa makofi mangumi. Hey, hey, hey.
Ngumi. Wow.
Wacha tufike kwa stairs. Juu sisi tulikuwa kwa first floor.
Mm.
Tulikuwa naishi kwa hizo nyumba za kitambo za Wahindi zilikuwa inafika first floor.
Mm. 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 Yeah.
Si tuko first floor. Maze kwa stairs. Na stairs zilikuwa refu hivi.
Mm. Mm.
Maze ananishika ananigongesha kwa hiyo rail ni kukuta hivi nini.
Mm.
By the time nafika kwa hao nilikuwa na bleed.
Mm.
Be serious. Wamama wametokezea huko. Hey, wanamwambia hey, baba, baba Joke, baba Joke. Walikuwa wanamuita baba Joke ama baba Mlamba.
Mm.
Ba, wachana na mtoto, anasema I don't care, ni mtoto wangu ni.
Mm.
Hey, mzee alinibeat.
Mm.
Akaniingiza ndani ya hao. Kuingia kwa hao, akanipeleka kwa bathroom.
Mm.
Akaenda akachukua kwanza akanipiga na mwiko mpaka ikavunjika.
Mm.
After that akachukua, alikuwa na belt ya leather kama hii niko nayo.
Mm.
Akachukua, sasa unajua leather huwezi vunjika.
Yeah.
Akanichapa mpaka ikafika mahali nikakuwa almost unconscious, like hata silii sasa.
Hey, buda jo, iza. 'Cause jo ukibonga juu story inafanya naangalia like how lucky was I?
Yes.
'Cause mi hata nikibongaga juu ya mother kutuchapa ilikuwaga the occasional slap.
Yes. Haikuwa ti.
Alikuwa nakuchapa kofi moja. Mother alikuwaga ni kofi moja na two words. Kofi moja alafu lengthy ni nyamaza kabisa. So usiponyamaza atakupiga tena.
Na unanyamaza. Yes.
And she rarely did that. Na akienda faa sana ilikuwa atachukua patipati akuchape mara kaa mbili.
Yes.
Juu ni madhako and you're surprised.
Hey.
Buddha nothing, never.
Never.
So nikisikia story yako na nisikia story ya Bobby Mapesa, alafu kwanza ukibonga juu ya ngumi, 'cause ngumi
Man. Yes.
Mm.
you know inaweza cause brain damage.
Yes.
Mm.
'Cause we ni mtoi.
Hata kofi. Kofi, unajua kofi ni vile tu haijakunjwa, lakini iko na the same power.
Mm. Yeah. Yeah.
Na ujue sasa mbuyu ni msee,
Mm.
Mm.
bado he's young.
Mm. Yeah.
So kofi ni kofi, my friend.
Mm.
'Cause kofi hata vile umesema hivyo imenikumbusha zile hii competition ya power slap.
Yes.
Waso pass out. Unajua hivyo?
Si unaona msee anagonga pap,
Mm. Mm.
Mm.
unaona msee ame
Mm. Mm.
Mm.
juu hiyo kitu inaweza kudisorient kabisa.
Wow, yeah, damn.
Mm.
So anyway, Samia akanichapa na hiyo belt, akanichapa.
Mm.
Kwanza huku kwa mgongo nilikuwa na zile maline mpaka yani unaona imejichorerea vizuri, unaona mpaka ni kama ambaye vile mtu unaweza kuscratch hivi, unaziona sasa kwa mgongo.
Mm. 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 Mm.
Haya, after amenichapa hiyo yote, sasa hata nimefika mahali hata sijiwezi. Akaniingiza kwa bafu, akachukua kamba fulani, akaniweka kwa karai, those big karai tulikuwa nazo za plastic
Mm. Mm.
Mm.
kitambo.
Nilikuwa na handle mbili.
Mm.
Hey,
Eh.
Mm.
thank you.
Mm.
Akaniweka ndani, alafu akafungulia maji.
You see ni painful hiyo.
My friend, na ni maji baridi.
Mm.
Wa namwambia, "Hey, daddy, nitakufa nini?" Ananiambia, "Kufa." Like he doesn't care.
Iza nakucheka we.
We, my friend.
Wacha, kitu moja nimekurespektia, memory yako.
Yes.
I notice like unatupatia hii story, I can see, I can actually see.
Ni detailed.
That is how it was.
Yeah.
In fact, there are some things I know I have even forgotten, lakini I can never forget that particular beating.
Una memory poa sana.
Boss akanifunga. Kwa hiyo kwanza alinifunga hivi. Unajua vile ma slave tulikuwa tunaona kufungwa kitambo. Sasa alinifunga in such a way siwezi move. Alafu akajaza hiyo karai na maji na akaifunga in such a way siwezi toka kwa hiyo maji. So ni shingo niko tu hapa, yani maji nimefika mahali kama hapa hivi na nimekaa hivi. So unajua kwa karai sasa huwezi kaa straight hivi juu umefungwa. So nilikuwa nimekaa hivi on the side.
Yeah.
Boss, nilikaa hapo mpaka nika fall asleep. Alafu si nimekwambia mbuyu.
Hii ni neighborhood gani? Kwa sikuwa nimekuuliza. Hii ni Isich.
Tukiwa Isich.
Oh, hii ni Isich, okay. Na hii time mother hakuwa hiyo siku kama mother iko.
Tukiwa Isich. Mother alikuwa anafanya job, alikuwa posta. So mother ameenda job asubuhi ngware.
Hii time unachapwa ni saa ngapi?
Mchana.
Oh, okay.
Na mbuyu nimekwambia he used to work, he used to be a taxi driver those days.
Yeah.
So mchana tuko na yeye, usiku anaishia job, mother akirudi jioni ndio sasa mother tunabaki na yeye hivyo. So nikakaa hapo na akafunga mpaka hiyo nini, hiyo bathroom, na nikakaa hapo mpaka nika fall asleep. Masaa yake ya kwenda job ikafika jioni, akanitoa vile tu alikuwa amenifunga, akanipeleka si bedroom kama amenifunga bado, na kumbuka niko ndethe, akaniweka kwa floor, na floor ilikuwa baridi kwanza, ni ile simiti, unajua ile kitambo ilikuwa tu nisikuwa na hata hizi matiles. Nikakaa hapo, akaishia hata akaenda job, akaniacha hapo. Mother sasa ndio akitoka job around ma 6 huko 6:30 ndio mother anakuja anapata mazeni, anashindwa nini happen. Alafu madhangu alikuwa very soft, so there's nothing hata angesema angefanya. So anauliza, "Hey, kwani nini kulifanyika, nini nini nini?" Mi hata siongei, hata sifanyi kitu.
Amefungwa kama mnyama.
So mother ndio alinifunguanisha, na so after that, so hiyo story kaisha hivyo.
Oh, yeah.
But I will never forget that kind of beating. Like that was a main major beating.
Na did you ever like forgive him? Like ile cause yeah, okay.
Yes. Yes, I later on in life, eh? In fact, kuna siku before my sister died, there's a day she alitu invite birthday yake. Alikuwa anaishi Ngigara. And then aka invite mbuyu wetu. Sasa sisi wote tuko hapo, lakini mother hakukua. So tumekam, watu wame madrinks nini, tumechill, mbuyu ako hapo, masista, bro, tumekaa tunabonga nini. So mbuyu tukaanza tu kuongea. Mi hata sijui hiyo story ilianzaje. Hey, wacha. I think my elder sister ndio alianza kumwambia ma stories zingine. Saa mbuyu naye ana dispute nini, akikana and all that.
Yeah, najua. They can never accept.
Hey, wacha sasa kila mtu amuingililie. So kila mtu anamwambia, "Hey, you used to do this. Hey, wewe ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa unafanya hivi nini?" Naye anakana. Sasa ikakuwa nikaa, tunajibishana hapo. Mi sasa nikaanza. Mi sasa kwanza nilikuwa nimejam. Nikamwambia, "By the way, do you know me najuanga mimi wewe si babangu, kwa sababu ya vile ulikuwa unanipiga." Sasa to make matters worse, all my siblings wakasema, "Yes, by the way, ni ukweli, ulikuwa unampiga vibaya sana kama mnyama." Hey, mi wacha sasa nitoe all my frustrations, all my troubles toward him.
Hiyo emotion hiyo.
Nikamwambia, "Mimi I don't even think I'm your child. How can you be, how would you beat me like that? Yani how? Ni nini niliwahi kukosea? Na nini nilikuwa mtoto mdogo? Hizo mabeating manze, unanichapa kama mbusu, eh? Ama mabusu." So mzae hakuwa naamini. Do you know, by the time tunamaliza kuongea, umse alikuwa msick. Alikuwa msick. Akakuwa msick mpaka ikabidi tumpeleke hosi. Akakuwa admitted. Juu hakuwa naamini zile vitu tunamwambia.
Ile guilt ile.
Hakuwa naamini.
So after that sasa, after hiyo kisanga vile ili happen,
Mm.
ndio baadaye nilikuja nikaanza kufikiria. Ndio saa hiyo I think ndio hiyo time ni sasa nilianza kuunderstand huyu mzae vile ali grow up, zile matrauma zote ame go through, zile ma challenges ame go through in life, mambo na issues za mother, ye na mother, divorce, all that, all those things.
Mm. Yeah, ni trauma zingine. Mm. Mm.
Hizo frustration zote ndo zilikuwa zinafanya huyu mzae behave vile alikuwa na behave.
Mm. Yeah.
Yeah, because like I said, my dad was not a drunkard.
Mm.
So why was he so violent, you know?
Yeah. Mm. Mm.
And why was he so harsh on us? Sisi watoi.
Inasemekanaga ni ile phrase ya "you break the mirror that reminds you of your ugliness."
Exactly.
Mm.
So like all failures zake alikuwa naona kwenyu.
Frustration zake zote anazinini kwetu.
Mm. Mm.
And so ndio mi ilifika point nikajiambia, you know what, this guy will never change.
Mm.
That's the first thing you have to realize, that huyo mtu haezi change.
Mm.
Huwezi ukamchange.
Mm.
No. Ni yeye tu peke yake anaweza jichange. Na ni yeye lazima arealize makosa zake.
Mm.
So the best thing for you, or the best thing to do, forgive and move on.
Mm. Yeah.
You forgive him and move on. And that's what I did. Me, I forgave him for all the things I felt like he did wrong to me and to us as a family, or to us as siblings.
Mm. Yeah. Mm.
And let me tell you, since that time, nimekuwa na a very peaceful
Mm.
heart. Like, nimekuwa na some peace that came because of that.
Mm.
Hiyo kuforgive ni kitu inakuwaga ni mzigo.
Mm. Yeah.
It's a burden that you carry, which is the worst thing. And I think yeye pia hakuwahi fanya hivyo because he used to talk about his father, his mother, nini nini.
Mm. Mm.
So it's like he never forgave his father, he never forgave his mother.
Oh, his father was also violent with him.
I don't think so, but zile mashida wali go through, kwa sababu pia my grandfather alikuwa na 3 wives.
Mm. Mm.
So I don't think he was very much in their lives.
Yeah.
So they went through a lot of problems, and that's one of the reasons why kuna point hata mbuyu alikuwa anatuambia the reason why aliingia starehe ni kwa sababu alikuwa parking boy.
Mm. Oh.
Mm.
Like maisha ilikuwa ngumu sana mpaka akakuwa parking boy.
Mm. Mm. Mm.
Na ni kwa sababu madhake na mzae wake, so my grandparents walikuwa wameachana.
Mm. Yeah. Wow. Damn.
Because he had 3 wives.
Mm.
So I think grandmother yangu kuna point ilifika akaona hawezi kubali story.
Mm.
So, akamuondokea. But he was still in their lives.
Oh. Mm.
Bado alikuwa tu kwa life because he used to come, he used to see them and all that.
Mm.
But I really don't know the kind of relationship. But zile stories zote alikuwa anatupigiaga ya childhood yake, yeye ametupigia stories za zile mashida amepitia.
Mm.
That's why hata kuna time anatuambia nataka mkule shida kama vile mimi nilikula shida.
Yeah.
Unajua mtu anakuambia hivyo ni mtu alipitia.
Mm.
Mm.
Lakini ha realize hizo vitu anasema they'll affect your children.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah. And you don't need to tell your children that, and you don't need to punish your children for the things that you went through.
Mm.
Your children have no, how, it was not their wish to come
Mm.
Mm. They're innocent.
into this world. You
Yeah.
Yeah?
brought them into the world.
Mm.
So you cannot subject them to such kind of pain.
Mm. Mm. Alafu hiyo pia inaitangwa ni scarcity mentality.
Exactly.
Hiyo nataka upitie kile nilipitia.
Kwa nini unataka nipitie?
That means
Mimi siku, I didn't ask to be born.
mm.
You brought me into this world. So the best thing you can do for me as a child is to give me the best.
Yeah.
Yeah, so that mentality you have to change, and that is how you break those curse, generation curses.
Mm. Yeah.
Useme mi watu wangu nitawafanya hivi na hivi na sitaki wa go through what I went through.
Mm.
So those are the things hata mimi ndio ni accept, niseme nilirealize if I don't forgive this man, for sure hata watoi wangu I will not bring them up well.
Mm. Yeah.
Na nitakuwa na hiyo power. Every time nikiona mtoi wangu nikiwa na issues, nitakuwa na hizo hasira na nitakuwa nazi transfer kwa huyu mtoi.
Hizo hasira hizo. Mm. Mm.
So yeah, I forgave my father. I didn't even say I didn't go to him and tell him I forgive you, no.
Yeah. As long as we mwenyewe within yourself.
Mi mwenyewe nilikaa nika within myself nikasema Mungu
Mm.
nitoe hiyo
Mm. The heart.
chungu niko nayo,
Mm.
Mm.
Ile hate nilikuwa nayo, because to be honest, yes, hate is a strong word to use, but I hated my father. I hated my father for the longest. And that's just how I felt. Lakini I told, I, you know, like I prayed to God, nikasema, "God, please nitoe hiyo hate niko nayo, nitoe hiyo uchungu niko nayo, nitoe whatever troubles I have, nitolee mazee, nitolee juu nasikia niko heavy, nitolee." Na for sure, since that day sa inakuwaga niko sawa, as in I no longer hold those painful memories.
Yeah. Yeah, 'cause also maga, it affects you more than the perpetrator. Because the perpetrator moves on.
Yes.
Yeah, it's a random Tuesday, but for you it's so you're there holding on, you're thinking umse ako ananipenda, them they don't care, they've moved on.
Yeah. Exactly. And like I said, mzae yuko vile vile. In fact, amekuwa worse. But you see, it's upon you sasa, wewe mwenye unafeel alikumess, it's upon you to heal and also help him heal.
Yeah.
It might be too late, but just try.
Yeah.
Mm.
Do your best and you will live a very good life.
Mm.
Yeah, so sahii mimi ni mzae, mi na mzae tungekaa the same seat hivi tuongee, hatungekaa. Sahii tunaweza bonga, sahii tunaweza bonga, but it's not the same.
Yeah.
It would have been better, the relationship yangu na yeye ingekuwa better, but because of what we went through, it's not how it's supposed to be.
Dad, nimeomba, ameninyima. My dad told me, next time work hard and get yours.
Oh.
Mm.
Bro, I've never
This time you're like 5 years old.
Mm.
forgotten that thing. Yes.
That's when the cookie crumbled.
Yes.
Yeah.
And I was like, this nigga is never going to defeat me on nothing. And since then, I was always number one, number two, or number three. But I remember it from then.
Okay.
And coming through my life, even primary when I was doing all these things, I remember my dad used to just hit me for the sake of hitting me. Okay?
Ini at what age?
All this time, bro, kutoka nikiwa huko ma 7.
Because mi najua kitu, reason why nakuuliza hizi vitu, I've always told people like I grew up in the most weird thing, a relationship where our dad never hit us.
Yeah. Yeah.
Sisi mtu alikuwa anatugonga ni mother, but there's a way a mother hits you that the love never gets lost for very most of us. But dads inakuaga hiyo like the relationship is not that tight.
Yeah.
Unajua hujatoka ndani yake ati hivo.
Yeah, yeah.
Yeah.
So he has to work harder for your bond kukua. So nasema alikuwa tu hiyo tu.
Kukua. No, mi yangu ilikuwa tu hivyo. So what happened is this. Nowadays is when everything is falling in place. I was the most active child because remember we were just two, then we became three. We are three for a long time. The only girl, the only firstborn, then now there's me. Then I was the guy for ukisikia kelele nje ni mimi.
Unatoka. Oh, okay.
No, ni mimi. And then most of the time I would be found at the wrong place at the wrong time. Like that story for TV I've given you. We had a Great Wall TV. That's the only TV we had. So my dad would come in the house because ashanipata twice before watching the TV. So even if I was not watching the TV, atakam na guza hivi na kaa TV ni moto. Steve! Nikiingia hivi coffee.
Mm. Steamer.
It wasn't me.
Oh, okay.
But now because ushanipiga, I'll not say anything. Then I grew up fearing my dad. So anytime, and then the one thing that also pisses me off even until now, my dad knew I feared him, but somehow used to tell my mom all the time, Pea Steve anilete yo chai. Bro, I'll take to him tea like this because I'm so focused, I don't want anything to happen. And when you're focused like that is now when it happens.
Yeah, it happens, yeah.
Yeah.
Glass chini, kikombe, pap, viboko. I'm already nervous. Get somebody else. The firstborn is here. The only daughter we used to be called Wangedongo. Hey, Wangedongo. Then named my sister after his mother. So like, oh, my mom, my mom, da, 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 da. Then he's the only girl. So clearly, then our firstborn son he used to be very clean. Then he was so put together, he was so quiet. He doesn't talk. So he used to tell me, why can't you be like? So my dad used to tell me that all the time.
Oh, okay.
All the time. Why can't you be like? And nowadays when I'm realizing I would never be like him.
Yeah.
I even never wanted to be like him.
Yeah.
I just wanted to be me. But he didn't know any better because remember, it's the first time he's also doing it. But now he thought beating me would be the best way to teach me to be like him. And now another thing that he didn't know, and I'm sure he doesn't know even until now, is, so there's a show that I'm doing. Should I talk about this? Yeah, no.
Yeah.
Mm.
Let me not give you the details.
Okay.
Ikitoka mtakata hii part alafu mtaona.
Okay.
Okay? So right now, he doesn't know that most of the things that he punished me for, I didn't do them. My big bro did. But I couldn't snitch because you've already beaten me.
Yeah.
You get? So I developed a mechanism where if my dad will start talking to me and I'm standing next to him and I see his head get small, alafu iende mbali, nimejua ni kofi na come. And somehow it always happened.
Oh, okay.
Tunakaa tu hivi, anaanza kuniongelesha, anaanza kuniongelesha. Naona tu kichwa yake na kandogo, alafu inasonga hivi mbali. Nasikia tu pap.
Mm.
Somehow, bro, I used to, do you know, in my whole childhood, the happy moments I remember of my father are two. Moja tulikuwa Kimwa Grand Hotel Kisumu. Alikuwa ameenda kuona madance, wasa alikuwa na dance dance ni nini, akina Likobe, the konywe kobo kobo.
Mm.
My dad laughed that day, machozi katoka. I was looking at him, I'm like, yo, so
Mm.
He can be happy.
happy.
Yeah.
He's so happy. I was so happy because he's so happy. Me, I really wanted to be like my dad. You see, there's a way he used to chew sukuma wiki, then inafanya how, how, how.
Mm.
Bro, I really wanted that.
Eh, Kisiagi.
Yeah, I used to sit next to him. I'm like, yo, I used to love that. You see, then there's a way his clothes used to smell. Kama ziwa fulani, nilikuwa nanusa nguo zake hivi. I'm like, I want to smell like that. You know, I really wanted to be like him. Then he was so put together. Then he was well informed. He was well spoken. You know, I was like, I want to be this guy. Then when we go preaching, he knows about the Bible and that. And I was like, yo. So I used to admire him. But now, if I look at the happy moments, there's that Kimwa. Then the second one, there's a time alikuwa amecome home, then tulikuwa na escort aendelela arudi wherever I was going. I don't remember where I was going. Then tukamwambia it had really rained. Tukamwambia dad, tunaweza kushinda kukimbia ni nini? Akatuputa, akatuna, twende. Akatupanga. Our sister mbele, then mimi, then my bro, then he. Alikimbia akatupita si wote, na alikuwa amebeba briefcase. Bro, I was so happy that day. We spoke about it for like 1 month later. I remember, hey, maze dad anaweza kimbia hiyo. I was so excited. These are the two only happy moments. But the bad ones, bro, I have a million and ones. The times I was being beaten up. Like, do you know we would be finding a mistake with my bro? We are finding a mistake, two of us. Tumeenda kuwatch movie. Kuna hizi movie watu walikuwa wanawatch za Jesus, zinawekwa kwa market center usiku.
Yeah.
We watch the movies za Jesus, you come back home. Bro, I would be vunjwad, and I'm not even the firstborn son. And I'm being vunjwad like I'm the only guy. And I'm like, huyu mwingine atachapa viboko mbili, then I go kando, then some minda kanyagwa. So ushago, nyumba za matope, kuna venye wakishazi lango, wanachukua the banana, kwa ile nini ya banana kale kina kanga ile nini ya Rambo, kale ka grunet ka Rambo, waka na hang hivi yako ka kitu.
Oh, yeah.
So his space, kuna hizo vitu zinakatwa, hiyo kitu inatoanga design kwa floor. Ama sometimes they take aloe vera, ile nini yake wanafanya no design kwa floor hivi, inatoa design kwa chini ya kwa nini, na inatengenezwa na mafi ya ng'ombe.
Yeah, najua.
So that thing is normally very rough, but wamama walikuwa na design poa. So my dad would put me down there, then would step on my head. Now the body is remaining. Bro, you get whooping, you try to pull like this, unajua ni mguu na hiyo design, hiyo matope ishakauka na hizo design za hiyo nini ya ndizi. So if you pull, inakuridho.
Yeah, so it's even, and it's even painful. It's more painful.
It's more painful.
Najua hiyo, zio.
Mm.
So and then my dad was huge, eh? So you can't move. So uko tu hapo. So you take it, bro, huku. And then there's another thing he used to do, anachukua kichwa changu anaingiza hapo katikati ya magoti zake, anafinya hivi.
Mm.
So ukishafinya kichwa hapo, unajua sasa ni mkono tu imebaki hivi. Then sometimes atashika mkono zako. So my dad loves wrestling. He watches it until now. I don't know why he's all obsessed with it. Alikuwa na zile ma five, zile matapes zinakuwa na five different whatever, zile refu refu zilitokea ma CD.
Mm. Na five in one.
Hizo alikuwa na za reso, WWE, WWF, sijui what.
Yeah.
So akishaingiza kichwa wangu hapa, atashika mkono zangu. So unajua mkono inashikwa na nyuma hivi.
Mm.
Because now you're like this. So mkono ameshikilia hapa zote hivi mbili, kichwa amefinya hapo.
Yeah, I get it. Mm.
Then sasa viboko bro hapa. So I would remember all these things and I'm just like, my G. So I remember most of the times, and most of the times I didn't make no mistake, bro.
Mm.
Like I'm always like, so if I remember the times that nilichapwa that nimefanya makosa for real, maybe 2 or 3.
Damn. And Ian, hiki tunaenda kusema kiasi, I don't know, anaweza taka 'cause nani pia alituambia the same thing, eh?
Mm.
He went through hell with his dad. Anaitwa nani? Mr. Lenny.
Mr. Lenny, umse Bobby Mapesa.
Mr. Lenny, alafu pia apart from that, Bobby Mapesa.
Yeah.
Yeah.
Like, I always think like it's about crushed dreams.
Yeah.
Like they had some dreams and I don't know if we remind them about those dreams.
Yeah.
But more than that, in your situation, because yeah, situation ya Bobby Mapesa, I don't know why I never thought about this.
Yeah.
But in your situation, could it be the fact that maybe budako alikuwa na work mbali, Alafu anakuja ukatengenezwa kama mtoi wa pili, maybe alikuwa na suspect wewe si mtoi wake. Could that have been? Because I'm looking at the level of violence and it's not because ile akina Bobby Mapesa, it was nani, Mr.
Maybe.
Lenny, it was all of them. Like they used to be beat up mpaka when they confronted, they all confronted their dad, like he aliend up nikame like his heart, whatever, he had to be taken to hospital
Yeah.
Mm.
because they all went to him. Like ile, of course, Lenny pia alikuwa na feel like ye mwenyewe
Later in life, yeah. Mm.
Nini?
like alikuwa naonewa, but ile time, like when they confronted him, it was like, so hii yako
Yeah. No, mine was my dad really wanted me to be like my big bro.
your big brother, yes.
Mm.
But what he didn't know is I can't be like my big bro.
Yeah, we are individuals.
We are very different. Every child is, you know, and he wondered why I would not be. And you know, the other side of the story is I was a very brilliant kid in school. Bro, I was always number one or number two.
Mm.
And so I was like, my G, like I'm really trying hard to impress you. And in church, I'm doing good, bro. I got baptized in 2003, November 16th, bro. I'm preaching door to door. Hey, Niaje, we are here to talk about God. We're here to talk about Jesus. Da, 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 da. Let's talk about this. And I'm doing all these things because I want to impress my dad. But on the other side, I like watching movies. So nenda nilimie wase, then nikipata kado, ndaenda kwa soko kuwatch movie. But that day nimeenda kuwatch movie, is when this nigga decides to show up.
Mm.
After 6 months. Steve ako wapi?
Oh.
Hayuko. Then mimi na watch movie, na show up nimekaa mkejani because huku ushago kuna anything you can do. That movie elastic ya kwa kitu kama 6 inaisha kitu kama 8:39.
Mm.
Because ilikuwa movie za kina Commando ni refu, umetoka gizani nafika mtaani napata mzito amekaa hapa ananingoja.
Mm.
And I'm like, and then akuka na masimu pia mzee kupiga ni aje mzee amefika.
Yeah, kanye.
Hiyo ya kanye. I don't know movie. Oh, that's the only thing you're thinking about.
Mimi umetoka wapi?
Yeah.
Mm.
Nena movie dong. Nend peny.
Mm.
And I'm like, but I've done all my duties. Hatuna ng'ombe ya kuchunga.
Acha tumwekea subtitles. Nini penye nilala chini. Hii anaacha tukusaidie sana.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
And then you go behind the drawer and then you find this mavijiti ameweka hapo mazee. And I would get some serious whooping.
Mm.
Then anyimwa chakula. And I'm like, I already did what I needed to do.
Mm.
But now for him, the fact that I went to watch the movie was a mistake. But for me, it was not a mistake. Because when I left, I told mom. But another thing that sometimes I used to be angry towards my mom because she never defended me. However, later in life, I'm understanding her because she couldn't even defend herself. My dad was a lion, bro.
Mm.
If she tried to defend me, pia ibeni riwi kanyo. Join them. Make some, oh, we pia kuja pia wewe.
Mm. Yeah.
So she would just look on the side and everything. The time my dad beat me, she nearly killed me, bro. I went to the hospital.
Buddha.
I was taken to the hospital in Maseno.
Mm.
Then I'm laying on the bed. And then my dad comes. Then my mom is sitting next to me. Then my dad enters. Then he touches my forehead. Iwinjo nade? Idhi maber, idhi maber.
How are you feeling?
Then touches my neck, nini. Ah, ibro chango, ibro chango. And then it steps out. Then my mom is sitting there. My mom looked at him with so much disgust. And then my mom went like, Koro biro penye ni dhina tena mano dwaro negi. I've never forgotten that look in my mom's.
He was asking you how you feel, but he wanted to kill you.
You use negi something. Yeah.
He's the one who wanted to kill you.
Oh,
I was in
Alafu
okay.
Maseno. And I'm just thinking,
Buddha, kitu moja, like one day when you do show na Bobby Mapesa, I think it's going to be very healing for the two of you. Your experiences are so similar because Bobby pia alikuwa anasema at some point he felt like he hated his mom.
yeah.
Like it reached that level where alikuwa anasema hakuwa na understand vile budake anaweza mwacha, because now budake used to do this weird thing ati, you see, yo, I don't know kani it's a Jaluo thing, but there's this thing where they use food to intimidate you and it's fucked up, nacheki.
Mm.
So yeye alikuwa anasema ati budake alikuwa anatokea, anamwambia lala chini, alafu anamwambia vua nguo lala chini, then he starts eating while you're there waiting for him to beat you.
The fuck?
Then you know all this time you're a kid, you can imagine the amount of mental torture you're going through.
Trauma, you're preparing. You're like, just beat me and get it.
Yeah.
I mean, I've been there, bro. Nipige ishe. Then akupiga kutu hapo. I mean, my dad used to read for you the Bible. So my dad would beat me up. And then I said, leteni Biblia. We do Bible studies. Bro, I'm sitting there. I'm so angry. And then I'm looking at this nigga. I'm like, would Jesus approve of this? But you're a child. Remember, you know nothing. And then we are there. Then he's teaching us. Then he's asking me, Haya, what's the answer? Then I'm looking at this nigga. Then unajua kuna ile kiwaruko iko hapa.
Mm.
You don't want to talk. And then he told his disciples, ongea vizuri. This.
Mm.
Alafu nikikusikiza, I think Comes to mind, do you know a lot of men in Africa were raised by their mothers, but we don't know we were raised by our mothers?
Mm.
Because if the only relationship between we na dad yako ni discipline, he's not raising you. Because remember, our mothers were the ones who you have a bigger relationship than discipline. It's not just about ntakuchapa nini.
Yeah.
Like mi buda ako ananichapa, but one of the most powerful rhymes nishaisikia from a rapper ni Xzibit. Xzibit usemagati ye na dad yake, the only form of physical contact was a slap.
Yeah.
Acheki like ile hakuna kitu yote.
Wait. Now that's my dad. It was either that ama is instilling rules za Biblia. And my mom, you know, our mother sent more threats than actual contact.
Yeah.
Mm.
Yeah. Then wanatulia.
Mm. Mm.
So with my kids, I think with my last baby mama, so I used to tell her, okay, let me just put this out there. This comes from a good place.
Mm.
Okay, I got no beef.
Yeah.
I used to tell her, I don't like when you shout at the kids because I've noticed my mom shouting and it never amounted to anything.
Yeah.
Don't shout. Just talk. And when you need to execute discipline, execute discipline.
Yeah.
These are threats that, you always shout. Why are you always shouting? I'm like, so my mom was that one. She will shout, but she will never execute.
Yeah.
My dad will never shout. But the amount of beatings, that physical contact, I agree. Like, I don't remember my dad just hugging me for hugging me.
Alafu now this is what I have to ask. Now you end up as four kids.
Yeah.
This violence is still the second kid peke yake. The rest are being treated.
Yeah. It's just me.
Ah, damn, okay. And did ile affect relationship yako na mabro wako, sister zako?
Yeah. So myself, see, I grew up somehow, I wanted to be better than my big bro, and I succeeded because he didn't know I was competing with him, but I was. Why? Because why does dad want me to be like you? What is that you do? Oh, you play football? I'll do it better. Oh, you perform well in school? I'll do it better. Oh, you speak English? I'll do it better. You didn't, I'll do better. Because even KCSE, me and him were in the same class. I performed better. I went to a better school. I went to Lembo Boys. He went to Koyo Mixed. He dropped out along the way. I continued. Even when my dad kicked me away from home, I came to Nairobi. I found school. I took myself to school. Even now, I've taken myself to university. Now I'm doing my degree in MKU because I'm like, I want to be.
Mm.
So you see, it brings unnecessary competition.
Yeah, competition.
And then also with my sister, my sister used to look down on me because she was a queen. You know, we were her mere subjects. She's Wangedongo, you know, she's my dad's mom, and she'll get what she wants. And she had so many clothes. Me, I had, I think, 4 clothes. You see, we had a lot of these small fightings here and there.
Mm.
Hata kama ananipiga, atafanya nini, akuja home, ananifukuza, ananyima chakula, nini nini. Just small issues. Nimetoka nimeenda mjengo, nikirudi, oh, unaenda mjengo, unaenda kuniaibisha and stuff like that. But the nigga didn't leave no food. So I'd go for mjengo na kama napea mami odo, mama na buy food, natengeneza. I would go tafuta kuni, sometimes naenda kuuza huko depo, there's somewhere called Depo, some small market center, tunauza hizo kuni huko, naletea do. Sometimes nalimia wase, sometimes nauza nyasi. So he felt I was embarrassing him by doing some of these things.
Yeah. Yeah.
So anaweza kama pate siko, naingia jioni, unajua kutoka mjengo bana unakanga kama simiti. Nimekamba na nakavu, ananiangalia venye nakaa, bro, rudi penye umetoka. So there was a lot of these constant things mpaka ikafika tu mwisho akakuwa zile za this nigga, I don't want you, you go. And then I had sold Vodafone. Kulikuwa hizi simu za Safaricom za Vodafone. I think it was like 1,000 bob or something.
Mm.
I bought it from a friend of mine in school. Na akanipatia simu, ajui passcode.
Yeah.
So I kept on guessing the passcode. One day I guessed the right one. So I sold it. I'd given my mom the money to keep for me. So I told my mom, Mom, nipatie do. Then mom told me, oh, I remember what happened that day. What happened was, so see, my dad had beaten me, ameninyima chakula, ameninyima chakula. Nikadiscover kwa nyumba kuna mahindi. Then kuna mse fulani, oh, let me not mention his name, anatafuta mahindi. Nikasema, ah, si mmekuwa mnanifanya hivi. I was lashing out. Nowadays when I'm understanding what's happening, I'ma sell this maize.
Yeah.
Nikauza hizo gorogoro, I think it's the gorogoro ka 10 or something. I sold the mahindi.
Gorogoro ilikuwa pesa ngapi? Gorogoro inakuwaga like 2 kgs.
It was 30 bob.
Mm.
Yeah.
Mm.
Gorogoro was 30 bob. I remember it was 30 bob. So when I sold that Sunday, I couldn't go to church because remember, my dad and me now, we are not seeing eye to eye. So my dad came from Kisumu to church. Akamit mom, akaambia mom, go home and ushage ile mahindi and then mukule na whatever. So when my mom came back home, because she's been given instruction, no, pia ungeguza mahindi kama si yako. She's been given instruction. Kufika home, Akafungua ile pipa, akapata kuna mahindi. I remember mom shouting, "Steve!" Nikamwambia ni nini? Mahindi imeenda wapi? Nikamwambia niliuza. Akaambia, "Do you know?" Na Kijaluo, "Your dad will kill you."
Mm.
Nikamwambia, "Yeah, he's always wanted to kill me. He might as well get it over with." And then my mom had this Motorola my dad had given her, a big one. Then akapigia babangu. Akamwambia, ile mahindi uliniambia nikuje ni siage ndo tusurvive nayo hizi 2 weeks, nimepata ziko, Steve ameuza. Akaambia mamangu, nisikuje nipate huyo mtoto hapo, nitamuua leo. He cancelled even his trip that now is going back to Kisumu, is coming home to kill me. That was the same terms in Luo.
Yeah.
So my mama hung up the phone and my mom started crying. Hey, baba ubiro negi hawa, baba wacho no biro negi hawa, baba uko yudi kato dhi negi, baba. Steve alikuwa nizetie, kari uzenega. Unajua sasa pia mimi mmeniua. Baba wacho no biro, baba ukoro biro, baba uni maseno wacho no biro negi hawa, Steve, hawa, wametimo kama.
Yeah, dude, man, you can tell a story because I can actually picture it in my head.
Naona.
Like, I
Yeah, my mom is
Yeah.
can picture it in my head.
done, bro. And me, when my mom cries, I'm like, yo.
Yeah.
Yeah.
So now he's when dawns on me, I'm like, yo, what did you do?
Mm. Mm.
I don't even remember what I did with that 300 bob. It was like 300 bob that I didn't even need. But I was just like, I watching show.
Yeah, lashing out. Yeah.
Because I knew the maize was for my dad. It was not for my mom. But I didn't know my dad would tell my mom too. Mama was like, what him now? Like, my mom, give my money. Pesa, give my money, I'm going to Nairobi. Hivi Nairobi, ikianga to Nairobi, ikianga to Nairobi. And we don't know anybody in Nairobi. Hivi Nairobi to mama.
Yeah.
Nikamwambia, mama, hadi Nairobi. Mamangu akaenda sijui akafungua whatever she had put the money. Akakuja ananipatia hivi shilingi, mama, mia pesa. Kachukua, I took my books, exercise books, nikazipaka kwa bag fulani. I had a sling bag like this.
Hii time uko, remind us, uko how old?
I don't remember, bro.
Yeah.
But I was in form 2. Form 2, form 3.
So you're like 16.
Yeah, somewhere there. Form 2, form 3.
15, 16.
Yeah. So one thing you need to know, let me just put that I'm not very good with numbers and dates.
Mm.
Do you remember you asking my kids' birthdays and I had to look?
Yeah.
And I'm still looking.
Zimechanganyika.
Na nimeziandika and I'm like, and I always have it.
Tinani tinani amemix up.
I'm like, oh, okay.
Okay.
Bro, dates.
Yeah.
I remember 2-3 dates, and the only phone number I remember are 2.
Yeah.
My dad's phone number, because he had it since I was born, and my phone number.
Mm.
I don't even remember my mom's phone number off head.
Oh.
Mm.
And my mom is my person like this.
Mm.
I don't. And my kids' phone numbers, I don't know. Me and numbers, digits, I have that.
Okay.
Oh, nowadays it's called, Kitambo when I was growing up, it's called Ujinga. You're just stupid.
Mm. Mm.
But nowadays it's called, it's something.
Yeah.
Yeah.
I've forgotten the name.
Kuna moja ile najuaga ile kama hujui kuread ama you struggle reading inaitwangwa dyslexia.
Yeah. Ndo hizo. Those are the words.
Dyslexia. Mm.
Yeah.
Yeah, but when I was growing up, it was just ujinga. Mtoto ni fala tu.
Mm. Yeah.
Yeah, 'cause like wakija jaga inakuwaga in plural mijenga. We ni mijenga.
Mm. Oh,
Ujinga.
Yeah.
nimejenga.
Yeah, they're not fool.
Yeah.
Yeah. So I have that one for with numbers. So I don't remember numbers, but I
Mm.
Okay.
remember occurrences.
Mm.
I'll tell you this happened, the way it happened. Date, no, I'm like, no. Yeah.
So how much money is this that it's handed to you by your mom?
I think 500 bob. It was like 500 bob.
Yeah. Trans ya Nairobi ni ngapi?
And no, I came with a train.
Oh, okay.
Okay. So akanipea. So when she gives me, kuna train inapitanga inatoka Nairobi then inaenda mpaka Butere. So inapita hapo nyuma ya kwetu. So nasikia inapita pop pop, ni kitu kama saa 10 hivi.
Amekupatia saa ngapi?
So inarudi. Nasikia pop pop pop. Tulikuwa nasikia hivyo sasa ina signal ile nini ya mast ya Lela. Niko like mia mia train ndio akanipatia, nikapack nini books zangu, nikaeka hapo, nikatoka mbio. I remember, I've never forgotten that day. I left my mom in the compound crying. Teke teke, but nilikimbia mpaka Lela. Nafika hivi Lela napata train ndio ile piga kona mwisho ishatoka stage ya Lela ishapita. Mimi kwa stage nimepanda mat mazee, nakimbia Kisumu. Nimekaa mazee gari kakam Nissan mzee, nikaruka ndani Kisumu. I think it was like 70 bob or 50 bob. Nafika Kisumu nikalipa boda boda. Hiyo time ni ngware, zilikuwa za bicycle, hazikuwa za pikipiki, hazikuwa bicycle.
Mm.
Nikapanda nipeleke mazee, sasa train na niwacha. Nikafika nikapata ile train bado haijafika.
Mm.
Kumbe hii train inatoka Kisumu inatokanga saa 4 usiku. Bro, I didn't know.
Yeah, oh, okay.
Mimi nimefika saa 10, saa 11 mimi nimefika, nimelipa ticket yangu. I don't remember how much it was. Paid, nimeingia kwa train na magunia kila mali na makuku na nini na watoto na wamama. Sina hata space bro, nimesimama tu. Bro, I stood in the train up until Nairobi. That is how I came up in Nairobi.
Okay.
Yeah. Okay.
Na ukifika?
Bro, nilikuwa natoka Nairobi the following day kitu saa 5 na nilikuwa na 45 ama na 40 somewhere there mchana. Bro, natoka hivi naangalia hivi mazee. Hapo train station naona ma buildings zinazunguka zinaenda hivi basi.
Ya ni refu.
Sijakula bro, nasikia njaa because we stopped somewhere.
But where we stopped, nilitisha, I think, chai.
Mm.
I think niliambiwa 10 ama 20 bob.
Mm.
And I'm like, bro, ushago 10 bob hiyo ni maziwa kikombe full.
Mm.
Kikombe full maziwa ni 10 bob.
Mm.
Yeah.
Mi ninunue chai 20 bob, are you mad?
Mm.
Then zile makaimati sijui niliambiwa ni 30 ama something.
Mm.
Mm.
I'm like, ah, I didn't eat nothing.
Mm.
Mm.
Bro, nilirelax, niko like, bro, ni njaa inanimaliza.
Mm. Mm.
Aya, kumbe my mom, when this happened, now my mom told the brother, who later came to be not a very good person towards me, told the brother, Steve anakuja Nairobi, amekuja na train, mtafute kesho tafadhali.
Mm. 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 Mm.
So mi niko hapa nimechanganyikiwa, I'm like, nini? Nasikia mtu anachika hivi, Steve, kuangalia hivi, my uncle.
Mm.
Hawezi wa convince otherwise.
Yeah.
Hakuna msee kwetu amesomea chuo sie Ukambodia.
Yeah.
Hakuna, na tuko mtoi nane.
Oh, ai. Mtoi nane.
Eight.
Eh.
Eight.
We ni what fourth?
Mimi ni fourth.
Yani after wewe wengine wanne wakaanguka.
Oh, after mimi wengine.
Wow.
Although yetu ni a bit complicated juu ni family mbili zilikolabo.
Mm. Oh, okay.
Ah.
Sasa biologically mali nimetoka tuko tu mimi,
Mm. Mm.
Bronjes, sasa mother na Buda.
Yeah. Yeah.
But sasa Buda akaamua tu, ah, fuck it.
Yeah.
I'm done.
Oh.
Yeah.
Sha, akajiondoa.
Oh, okay.
Hii side ingine madhao akapass.
Mm. Yeah.
Na hiyo familia ilikuwa ni Buda, mother na watoi watano.
Oh.
Ah.
So in fact, mother akipass alipass akigetu mtoi watano.
Eh.
So si unaona hii familia wameacha Buda, kwetu ni mother amebaki.
Mm. Yes.
Sasa mother na sisi watoto wawili tukaingia kwa hii familia ya watoto watano, tukakuwa saba, wakaongeza mwingine mmoja.
Ya watoto watano. So saba alafu akaongeza moja. Eh. Ni trauma, unacheki.
Ah, tricky.
Yeah.
Alafu sasa tunacheki si tukiraise watoi wetu hatuwezi wa raise na the same rules. Because mi kitu moja nilishia chuo ya mtoi, alafu nikawa nabonga na huo mode wa klasi yao nikimwambia mi mtoi wangu education usitry kuniambia ati ndiye apate A lazima amke sijui saa ngapi saa ngapi.
Yeah. Yeah. Ah, hiyo ni nonsense. Hapana.
Mi nitachagua B if mtoi wangu atakuwa mtoi.
Yeah.
Yeah.
True.
Alafu usiturn violent na yeye.
Ah, ah.
Hii education si worth hizo nini. So the same thing na boarding.
Kabisa.
Like boarding should only be if you can't afford kuishi na mtoi wako.
Kabisa. Correct.
Lakini if you are blessed na some form of finance in this generation, mtoi wako anafaa kuishi na wewe.
Yeah. Yeah.
Because boarding waka traumatizing.
Akae tu.
Unacheki hiyo shit unasema? Ninja imekuja hapo.
Mazee, na imagine sahii mtoi wangu akipitia kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ah, haiwezi, haiwezi.
Na, cheki jo like, hey, hiyo sijaisikia jo.
Yeah.
Ati jishekie
Maze.
Hata mimi hiyo ndio nasema, eh.
na linga.
Bana. Ah, toe na nikijikojolea buda. Hey.
Na nini?